Yes, karibu ndani ya 69 Sports na wakati huu unakuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha na kuletea yale yote ya kimichezo ambako hivi sasa yanaendelea kufanya vizuri zaidi. Siku hii ya leo tupo na Machezi, mchezaji wa JKT Tanzania, fundi wa mpira. Uko vizuri?
Na niko vizuri, nashukuru Mungu.
Pole kwa mazoezi.
Asante, shapoa.
Vipi somo inapanda?
Alhamdulillah inapanda.
Kweli? Shangapi leo?
22.
22. Ah, kweli?
Wewe cha ngapi leo?
Leo sio 23.
Ah, subiri nikuulize leo cha ngapi wewe?
Mimi ni 23.
23. Umeanza mwanzo
Nimeanza mwanzo.
Sasa mimi nimeanza na Tanzania yetu inavyosema.
Ah.
Au nataka nianze na wewe?
Mimi
Sema kwenye kufungua hapo unaweza tukafungulia sote.
tukafungua wote. Ah.
Hey, usione umetangulia yeye kufunga ukafikiri kwenye kufungua ndio utatangulia yeye.
Kwa hiyo tufanye kufungua hapo.
Hata fungulia sote.
Sawa. Tuanze na hili bwana. Machezi, Ligi Kuu Tanzania Bara kwa hivi sasa inaonekana ni ligi ambayo ina ushindani kwelikweli na ligi yetu ambayo inakuwa. Wewe kama mchezaji, jicho lako linaonaje? Hayo ni maneno ya nje.
Ah, kiukweli ligi yetu inakuwa kwa asilimia kubwa inakuwa na udhamini wa Azam na NBC pamoja na CRDB. Wanafanya ligi yetu inazidi kuwa kubwa na inazidi kuwa na ushindani. Yani mpaka leo hii tunavyoongea hapa, sidhani kama wewe mwenyewe unaamini kama JKT iko nafasi ya pili.
Ndio.
Au unaamini?
Naamini.
Unaamini?
Nimeona.
Lakini kipindi hicho ilikuwa mambo kama hayo sio rahisi kutokea.
Ndio.
Mpaka sasa hivi tunaongea hivyo Simba na Yanga ndio nafasi ya kwanza na ya pili. Lakini ujue udhamini wa Azam, wachezaji hawezi kuchukua hongo, hawezi kufanya nini kwa sababu analipa kwa wakati, kila kitu kinakuja kwa wakati. Hiyo inawapa chachu wachezaji wengi kufanya kazi kwa bidii sana.
Ndio. Wachezaji wengi wanafanya kazi kwa bidii sana. Watu wengi hivi sasa wanasema ligi yetu kivyetu vyetu, kwa maana kuna baadhi ya makosa yanakuwa mengi yanatokea, hususan katika masuala mazima ya waamuzi. Tunaona ndani ya ligi yetu kuna baadhi ya waamuzi wanaweza kufungiwa kutokana na makosa ya kibinadamu. Wewe ukiwa kama mchezaji, hili unalizungumziaje? Kwanza tuanzie hapo.
Marefa binadamu kama binadamu wengine. Kama sisi uwanjani humo tunakosea kupiga pasi, unampasia adui. Naye refa binadamu sometimes anateleza, tunawachukulia nao kama binadamu. Yeah.
Makosa ya kibinadamu nachukulia kama kawaida.
Yeah. Kama binadamu. Kama sisi tunavyokosea kupiga pasi, na wao sometimes wanakosea.
Ndio. Ndio. Mchezo wa mwisho ligi kuu Tanzania Bara bwana, KMC pale mlipasuka, hali ilikuwaje?
Na hali ilikuwa sio nzuri. Hali ilikuwa sio nzuri kiukweli.
Mnahisi mlifeli wapi? Mliingia katika mfumo ama siku hiyo hamkuamka vizuri?
Siku tu ilikuwa sio nzuri kwetu. Siku ilikuwa sio nzuri, ndio maana. Yeah.
Kitu gani kinakuvutia zaidi katika ligi kuu Tanzania Bara, hasa ukikutana na hizi timu kubwa?
Kitu ambacho kinanivutia mimi, labda kuona umati tu ule umejazana hivi na enjoy nikicheza. Yeah.
Mashabiki wanakuvutia.
Na enjoy nikicheza ili nikiona watu wamejazana juu kule.
Ndio.
Na enjoy nikifanya shughuli zangu pale.
Kitu gani kilikusukuma kuingia katika mpira
Mpira kweli kabisa.
na michezo mingi?
Ujue kila kitu inakuja na kipaji. Mimi naamini Mungu ndo amenipa hichi kipaji.
Ndio.
Yani mimi ningekuwa sio mpira, naamini labda sasa hivi ningekuwa beach boy. Hicho ndio kitu ambacho nilichukua. Yani ujue kila mtu alikuwa na hobi yake. Pengine ningekuwa sio mwandishi sijui ningekuwa nani. Lakini mimi ningekuwa sio mpira kabisa, ni mpira ningekuwa sijui kabisa, mimi ningesoma mambo ya gaida.
Hapo umewazungumzia mabeach boy. Mabeach boy kimtaani mtaani kuna vitabia fulani hivi wanasemekana wanavyo,
Vitabia gani hivi?
hususan kwa watoto wa kike.
Vitabia gani hivi?
Tuko kwenye kamera shehe.
Sasa ndio mimi sio beach boy. Yani mimi I wish, yani ningekuwa sio mchezaji mpira, ningekuwa beach boy.
Mpira, boy.
Sasa sijawa. Ina maana mimi nipo kwenye mpira.
Lakini unavisikia
Vitabia gani? Sasa ndio hivyo, yani mimi nakuuliza ili ni yani unidokeze japo kidogo kwa sababu sijawa beach boy bado.
bado hujawa, lakini ni vitu ambavyo vinakuvutia.
Beach boy inanivutia sana. Napenda yani lifestyle yao, wanaishi maisha fulani ile ya ukweli kabisa, ya uhalisia, hawaigizi. Mimi ndo napenda yale maisha.
Unapenda kuogelea?
Sio kuogelea, kuishi maisha ya ukweli.
Kwani kuna watu wana fake maisha?
Sasa ya maoni jamani, wapo wengi tu.
Wakina nani?
Wapo wengi tu. Wapo wengi wana act tu.
Wana fake life. Hawaishi maisha lile.
Hawaishi maisha ya halisi.
Sasa ukikutana na Beach Boy, mimi nakupa yani kamfanyie interview Beach Boy, afu muangalie atakupa majibu gani. Yani hawezi kukwambia eti bwana mimi asubuhi bwana mimi nakula mayai manne, sijui nakula na sausage, sijui napata nini. Yani Beach Boy atakwambia walisia bwana mimi asubuhi bwana ikipatikana supu ya dagaa, imepatikana mezangu bichi bwana, nimepata ya buku ya jero. Yani anakueleza maisha yake ya halisi. Nikitoka hapo mimi naenda zangu fukweni, naenda kupigwa na jua na msubiri mzungu hivyo. Yani hakufichi maisha yake.
Maisha ya mchezaji katika hususan swala zima la vyakula, mnazingatia nini?
Kila kitu, protini, carbohydrate, kila kitu nazingatia.
Kitu gani sana nakipenda katika kula?
Mimi napenda kuku wa Kiswahili. Yani mimi nikipata hela tunanunua kuku mzima na kula. Kabisa. Yani nikipata hela tu.
Siku ukipata hela.
Yani nikipata tu hela, yani sio zinakuja hela zile ambazo mara mmeshinda leo.
Bonus.
Natoa tu 25,000 pale, najipiga kuku mzima, maisha yanaenda.
Una enjoy zaidi.
Maisha yanaenda.
Ukiachana labda na swala zima la wachezaji wa JKT Tanzania, ama tuanzie hapa hapa JKT Tanzania, mchezaji gani ambaye unasema huyu ni mwanao sana kambini?
Abdurahim Bausi. Mwanangu sana.
Swaiba wako.
Mwanangu.
Nini kilikuvutia zaidi kwake?
Hamna kilichonivutia.
Au mmejikuta tu mnaendana tabia?
Yani unakuta mtu mna bondi ile, huyo.
Inasemekana bwana, mkiwa mnajiandaa katika mechi kubwa, kuna baadhi ya watu wanakuja kulinda uwanja, kuna zile kamati, wanasema wachezaji wanaoga dawa.
Wachezaji gani hao?
Yaani inasemekana mtaani bwana, wachezaji katika mechi kubwa kubwa hivi kuna zile kamati za ufundi, mnajifukiza kwanza kidogo.
Wachezaji wa Simba na Yanga au mechi kubwa wachezaji gani? Hizo mechi kubwa ndio Simba na Yanga maana yake. Yaani ukizungumza mechi kubwa unazungumzia dabi. Kama ya kesho kutwa wanaocheza Azam na nani? Azam nani kesho kutwa anacheza?
Hasa mna Yanga.
Na maana ndio kama wanajifukiza madati mkubwa. Sijaelewa hapo, nieleweshe vizuri.
Sisi tumezungumzia maisha ya mpira, wanasema wachezaji kuna ile
Sisi timu yetu JKT, cha kwanza tunachoamini mazoezi. Umeona mazoezi yetu ambayo tumefanya leo?
tumeona.
Umeona yale? Huwezi kumkuta Simba na Yanga anafanya mazoezi yale kaka. Fuatilia. Fuatilia.
Kwa JKT Tanzania wana mazoezi bora kuliko ni Simba na Yanga.
Sio bora. Yaani kuna ubora kwanza, alafu na kuna mazoezi ambayo yanakufanya uwe fiti muda wote. Yaani ndio mazoezi ya JKT. Yaani sisi mazoezi, yaani unaweza kusema kama tupo jeshini hivi fulani hivi. Sio jeshini lakini kama jeshini fulani hivi. Sasa mwe simuona tunavyokimbia hapo. Wewe mwenyewe umeonaje?
Nimeenjoy.
Ndio mazoezi yetu haya.
Katika kipindi ambapo mnaenda kukutana na hizi timu kubwa za Simba na Yanga, attention zinakuwa ni kubwa, mashabiki wanakuwa wanazitolea macho. Wewe kama mchezaji unakuwa unajiandaa vipi?
Mimi najiandaa tu kama michezo mingine na michezo ujue kila mchezaji ambaye anacheza ligi kuu michezo anaziangalia kwa jicho la tatu ujue. Anaziangalia anataka kuperform, acheze vizuri, aonekane, Mungu akimjalia apate timu, timu kubwa apate aende. Mtu anajiandaa vizuri. Mimi binafsi mechi kama hizo nikutana nazo najiandaa kama mechi nyingine ambazo nakutana nazo, nikutana na Mungu, nikutana na tunavyojiandaa na mechi hizo. Yeah.
Kwa kweli inakuwa ni kawaida zaidi.
Kawaida nishakutana nao sana.
Pindi.